DFTV.
Tunda Juhudi.
DFTV.
Tunda Juhudi.
Lea mayatima na kuwajali na kuwafanyia kheri ni miongoni mwa mambo ambayo Uislamu unatuhimiza na ni miongoni mwa mambo ambayo Uislamu unatufunza. Na pia vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama naye pia vile vile alikuwa yatima. Kweli au sio kweli Waislamu? Mmesoma sira, histoire, mmesoma histoire kahise kinuma imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmesoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye pia vile vile alikuwa yatima. Baba yake alikufa kwa miaka mingapi? Nani atatuambia? Miaka 6. Baba yake alikufa Mtume akiwa mimba, akiwa bado hajazaliwa. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuona nani? Hakumuona baba. Na hapa kati yetu kuna wale ambao hawakuwaona wa baba zao. Mathalan unaweza kupata utu tutoto tudogo hapa. Pengine hatuwajui hata wa baba zao ni wakina nani. Pengine hatujui hata mama ni nani. Tunaishi tu kwa neema za nani? Kwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale makarimu ambao wanajitolea katika kuwahimiza na kuwatendea yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo katika kumalizia, kwa sababu naona muda unasogea kama baada dakika kama 10 ili tufikie adhana, mimi nadhani sijui kwamba tuhitimishe moja kwa moja kwa
Tunamshukuru tena Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zimwendee wa mwisho manabii na isi mwingine bwana wetu mpendwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nimesimama hapa katika kuzungumza machache katika iftari hii ya siku ya leo ambayo imeandaliwa na DFTV pamoja na ushirikiano wetu wa Al-Haq Dawa. Kama mnavyoona, nadhani kila mmoja anaanza kujiuliza vifaa hivi vimesimama vipi mpaka hapa. Wanitumia mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba harakati hizi zinasimama vizuri. Tuko naye hapa ndugu yetu, dada yetu pia, Mungu amlipe kila la kheri, DJ Fani, kwa juhudi na jitihada zote ambazo wanazozifanya, lakini ikaonekana kwamba DFTV isibaki tu ya kinyumbani, lazima pia iangazie katika harakati za Kiislamu. Yapo mengi tutakayoweza kujifunza naye, yapo mengi ambayo tutakayoweza kuhoji angalau watu wawili watatu, lakini kabla ya kufikia katika matukio hayo, tutaomba kwanza tupate takrima ya iftari, kisha tutakuwa tumesali. Baada ya sala tutakuwa tumeconclude pamoja na hii dua ya mwisho tutakuja kuimaliza kwa sababu baada ya swala, kwa sababu muda wa kufuturu umeshaenea na tukichelewesha tena sala pia tunakuwa tumepata madhambi mara mbili ndani yake. Kwa hiyo inshallah Hussein na waliokuwa huko nje watu jongeze jongeze ili watu wafuturu. Baada ya kumaliza tukufuturu tutakuwa tumefunga kikao chetu kwa dua inshallah. Naam, kama ulivyopata mwanzoni matangazo yetu ya DFTV, Chini ya usimamizi wa DJ Fanny. Hapa ni sehemu ambapo tayari chakula kimeshaandaliwa, kimewiva kabisa kwa ajili ya iftari ya watoto mayatima. Mabi mkubwa wanajitahidi kufanya jitihada zao zote kuhakikisha kwamba chakula kinapikwa na watu wanashiba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani na pongezi pia ziwaendee wote ambao walizofanya jitihada zao zote mpaka kuhakikisha kwamba iftari hii inapatikana. DFTV tupo live hapa katika matukio katika kituo cha watoto mayatima Hope Children Foundation. Tunaye hapa bi mkubwa, labda tumuulize angalau jambo limoja tu muhimu sana. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imewachukua muda gani kwa kuweza kupika chakula hichi?
Wala tujachukua muda mrefu sana, kama saa moja tu, alhamdulillah tunakuwa tushamaliza.
Kuna uzito wote ambao mliweza kupata hapa katikati kwa mpaka kufika muda huu wa iftari?
Tumejitahidi inshallah kiasi ya uwezo wetu.
Aya, asante. Huyu ni moja kati ya bi mkubwa ambao wamehakikisha kwamba pilau inakaa vizuri. Naam, kama unavyozidi kuendelea katika kufata matukio yetu ya leo ndani ya DFTV, tunaye hapa dada yetu Zai. Zai, wewe ni mmoja kati ya watu ambao unaonekana sana katika mitandao katika juhudi za kuweza kuhakikisha jambo hili la kuwatembelea mayatima na kwenda hospitali. Vipi, umepataje hizi nguvu za kuhakikisha kwamba mpaka chakula leo, nyama, chai, pilau, kila kitu nakiona kiko hapa? Jitihada hizi zilifanyikaje mpaka kuweza kufaulu?
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kunipa nguvu. Ya pia ninaswaumu, lakini najitahidi kadri ya uwezo wangu ili hili jambo lifanikishe. Ya.
Na DFTV ya kwa DJ Fanny pia ni moja kati ya watu ambao walifanya jitihada za kutoa angalau kile chao kidogo. Unawezaje kuweza kuizungumzia TV hii ya DFTV ya kwake DJ Fanny?
Ya pia natoa shukrani zangu za dhati kwa DFTV ya DJ Fanny, namshukuru sana kwa mara ni mara ya kwanza. Maana huwa tunafanya matukio mengi, lakini ni mara ya kwanza tunapata kitu kama hichi kwa TV kuja labda kutuhoji. Ya pia nawashukuru sana.
Una lolote la kuweza kumwambia kwa sababu ndo ameshakuwa ndo mara ya kwanza, je, anaweza tena akarudi?
Naam, labda la kuambia ni kusema kwamba wasichoke, sisi tupo. Huwa tunafanya harakati kila Ijumamosi, tunaenda tunafanya matukio mbalimbali, kulishiza mayatima, tunaenda kusafisha misikiti, tunaenda kutembelea wagonjwa, tunaenda kuwapa wagonjwa chakula, tunaenda, yani matukio ni mengi sana, tunajitolea kwa ajili ya Allah kuyafanya, na pia wasichoke, inshallah tunawakaribisha next time kama wataweza wakaribie tena.
Nadhani ujumbe umefika katika iftari ya siku ya leo ambao matukio yote unaenda unayaona chini ya DFTV ya kwake DJ Fanny.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wala kulli hali wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Awali ya yote tena tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, ziada na rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendewa mwisho wa manabii na si mwingine bwana wetu mpendwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nina imani kwamba si wote tunayo furaha, nyuso zetu zinapendeza, tumeshiba alhamdulillah. Lakini tunakuja kufunga baada ya kuipata futari ya pamoja, lakini kabla ya kulifunga hili tungezipata hibra na baraka za Qur'ani kwa ndugu zetu hawa. Hapa tunao wageni wawili, tunaye Sheikh Hassan pia kutoka moja kati ya ofisi ya Sheikh Abdi John, pia tunaye hapa Sheikh ambaye anayesimamia kituo hichi cha mayatima ambacho kinafahamika Hope Children Foundation, tukiwa tuko Buyenzi barabara ya 8 namba 44. Anafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakaa katika maadili yaliyokuwa mema. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala amzidishie kila laheri. Lakini pia futari ambayo tuliweza kuipata kuanzia chai, chakula ambacho tulipata nyama, pia wali mzuri wa pilao, mashallah. Vyote hivi vilifanyika katika ushirikiano wa DFTV ya kwake DJ Fani, ikiwa sambamba pamoja na kundi nzima la Al-Haq Dawa. Tupo hapa sote na khairi na baraka pia zimwende kwake DJ Fani, Allahumma amin. Lakini tunaye pia Sheikh wetu hapa anayefahamika kama Haruna, tuko naye hapa, ameona na yeye pia aweze kuja kushirikiana na sisi, angalau aweze kutenga muda wake sawa na jitihada na juhudi alikuwa nazo, alikuwa na kazi za kufanya, lakini vyote aliweza kuzisimamisha kwa ajili ya kuweza kupata iftari na watoto hawa mayatima. Naye pia Mungu amlipe kheri na baraka katika maisha yake. Kwa hiyo pia atufungulie ndio mtu wa kwanza kabla hatujaingia katika kipengele cha dua. Sheikh, tafadhal, angalau kwa aya mbili tatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم.
Naam, sadaka Rasulul Karim. Na zani tumezipata hibra na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla Sheikh wetu ambaye anayesimamia kituo hichi cha mayatima hawa hajachukua angalau nafasi kuweza kuzungumza machache, lakini pia ni kuna zawadi chache ambazo DJ Fani mwenyewe amekuja nazo za watoto hawa mayatima. Ningelimuomba kwa heshima yake pia angeliweza tu kusimama basi awakabidhi kile ambacho alichokuja nacho, itakuwa ni furaha kwake pia na kwa hawa watoto mayatima ambao hizi Qur'ani ambazo alikuja nazo. Kiatazama hapo, zawadi hiyo ni kubwa sana mbele yake Allah tabaraka wa taala, sababu kuna wengi ambao walikuwa na uwezo wa kulifanya hili, lakini uwezo huyo au bado hawajachaguliwa na Allah tabaraka wa taala. Mwenyewe ndio huyo anasimama inshallah Hassan hapa katika kituo hichi ambacho hii ni moja kati ya zawadi aliyoipokea.
Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiki ambacho dada yetu amekitoa kwa ajili ya mayatima, thawabu zake ziwe ndio nzito kwenye mzani wake wa mema siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni sababu ya yeye kuzipata radhi zake Allah. Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni sababu ya vijana wetu pia kuweza kuhifadhi Qur'an. Mwenyezi Mungu ajalie kama tulivyokaa chini na yeye akawa ni wa mwanzo kusimama kutukabidhi hii, na hiyo siku ya mwisho Mwenyezi Mungu amjalie aweze kuwa katika pepo ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu ajalie sote kwa pamoja tulivyokaa katika joto hili tukae katika pepo yake ya Firdausi hiyo siku ya mwisho. Naam.
Aya, asante sana.
Inshallah, nadhani tayari tumemaliza tukio la DJ Fani kuweza kutoa zawadi ya mashafu na dua mbalimbali, pia Sheikh aliweza kumwombea, lakini bila kupoteza muda, wakati muda nao unatuacha, tungeweza kumpatia angalau Sheikh wangu pia japo atakuwa na yale machache ya kuweza kuzungumza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi alladhi hadana lilislam, wassalatu wassalam ala almabu'uthi rahmatan lilalamin, nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alqail ana wa kafil alyatim kahataini fil janna, wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma. Kwa ukarimu wake ametuchagua sisi wachache kiidadi katika wengi ambao wanaishi eneo hili la maziwa makuu, akatuelekeza kunako dini tukufu ya Kiislamu, dini bora, dini ambayo haridhi nyingine isipokuwa hii, dini ya mapenzi, dini ya mshikamano, dini ya umoja kwa wale wenye kuujua Uislamu kama alivyofunza mtume wetu Muhammad. Rehma zake Mola na amani zimuendee mwalimu wa umma, yule aliyotumwa na Mwenyezi Mungu aje kutuia kiigizo, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu. Aliulea umma wa Kiislamu kuanzia maswahaba mwaka wa kwanza amefika Madina. Katika kazi tatu alizofanya haraka mtume kuzitekeleza, ya kwanza baada ya kuujenga msikiti, kwa sababu ndiyo madrasa kuwalea maswahaba, mtume alifanya almuakhatu baina almuhajirin wal ansar, akaujenga udugu kati ya wahamiaji walioacha vyao kutoka Maka na wenyeji. Hili ndiyo kubwa zaidi. Kisha la tatu alifanya almuahada ma alyahudi, alifanya mkataba na Mayahudi. Hili la pili hili la kujenga udugu, mtume aliwalea maswahaba akawafunza, akafikia kusema kwamba ana wakafil yatim kahataini fil janna, mimi, anasema mtume, mimi mtume na Muislamu yoyote atakayemlea yatima, atakayemsaidia yatima, mtume akaashiria kwamba tutakuwa hivi katika pepo. Ni imani yangu ya kwamba kila Muislamu anaamini kwamba mitume watakuwa katika pepo ya Firdaus. Kwa hiyo ukimsaidia yatima kwa chochote utakuwa na mtume. Kwenye hadithi nyingine mtume akasema afdalu sadaqa sadaqatan tut'imu an-nasa at-ta'am, miongoni mwa sadaka bora ni sadaka ambayo ni chakula unachowalishiliza watu. Dada zangu, mama zangu, kaka zangu, ndugu zangu, sijui niseme nini wallahi. Mtume Muhammad anasema man sana lakum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta tarau annakum kad kafaitumuhu. Mtume anasema mtu akikutendeeni wema mlipeni malipo. Wallahi tutaomba mtusamee, hatuna malipo ya kuwalipa, hatuna malipo ya kuwalipa. Akasema Mtume fa in lam tajidu ma tukafiunahu, kama hamkuwa na malipo ya kuwalipa, fad'u lahu, basi muombeeni dua. Na muomba Mwenyezi Mungu kwa hiki mlichokitoa, mchoko mliochukua, shughuli zenu mmeziacha kuja kuchangia na hawa mayatima wetu. Mungu na kuomba kwa huruma wako ya Allah wote, ya Rabbi, na kuomba kama ulivyoahidi kupitia mtume wako kwamba atakayemsaidia yatima atakuwa sambamba na mtume, jalia hii iwe ni sababu ya wao kuipata pepo ya Firdaus. Ndugu zangu Waislamu, ili mmelifanya ni likubwa sana, na insha Allah faida yake mtaiona kesho kwenye uwanja wa hisabu. Wallahi dunia tunapita, dunia tunapita, huyu mchoko tunaupata, ili joto tunalisikia tuko hapa. Laiti tungelijua rehma za Allah tunazozipata tusingetamani tuende, lakini kwa kuwa ni majukumu mengine yanatusubiri, tutalazimika kwenda. Mimi ninasubutu tena kusema kwamba kama nilivyosema mwezi wa Shaabani walipokuja ndugu zangu, nikasema isiwi mara ya mwisho.
Ninamuomba tena Mwenyezi Mungu akuwezesheni tena mje kwa mara nyingine, hata kama haitokuwa Ramadhani, lakini mje. Hawa wallahi ninaapa ni haki ya kila Muislamu kuwasaidia. Hawa ni haki ya kila Muislamu kuwasaidia. Kumbe vile mna umoja, vile mna WhatsApp yenu ambayo mnakutania eko katika zile shughuli zenu nyingi mnazozifanya nzuri, yapeni kipaumbele haya. Haya ndio yatawasaidia kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwalea watoto zako ni wajibu wako, haungoji asante kwa Mungu. Lakini hawa ambao hawakutegemei isipokuwa ukhuwatul iman, hawa ambao Mtume alisema almuslimu akhul muslim, na Mungu akasema innamal mu'minuna ikhwa, hawa wallahi ni haki kwa kila Muislamu. Nitawaomba, alhamdulillah, nimekutana kama wote tunajuana, alhamdulillah, neema iliyokuwa kubwa, sikutegemea. Haya majukumu ni mazito. Hawa vijana wangu niko nao hapa ni mashahidi kwa ile ambalo nalisema kila siku. Walipoenda Waturuki hapo walituacha, tulikuwa tuko mashehe hao watano, lakini kila mmoja alitoa mguu bila kumwaga mwenzake. Nikaja kujikuta nimebaki peke yangu. Kwa wakati huo haikuwa imani, niliogopa nisije kuwa kama Nabii Yunus, ingawa niko nchi kavu. Nikasema nikikimbia na mimi ndio nimebaki wa mwisho, labda akanikuta yale. Jamani, hii kazi ni nzito. Hii kazi ni nzito, na wallahi ukikaa na mayatima ndio utaelewa hii hadithi ya Mtume kwamba mimi na yule mwenye kumlea yatima, mwache mwache, ni kheri. Wallahi mtoto ni baraka kubwa. Mtume alifupisha sala kwa sababu ya buka usubi, ni neema iliyokuwa kubwa. Naam. Ukimlea yatima ndio utajua huyu uzito ambao upo. Kwa kweli tunashukuru kupata masahafu. Kama sikusahau taarifa nilipewa iko ni misahafu 40. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ambariki waliotoa na wabariki wote ambao waliohudhuria. Kikubwa ni nini? Sipendi kuwachukulia muda kwa sababu kuna ibada zingine zinatusubiri. Lakini nitaomba isiwe mara ya mwisho. Na ninasikia uroho. Wallahi ninasikia uroho. Kumbe kesho ikiwa ni pangine mmekwenda na mimi mnishirikishe. Yani naona mnakuja alafu thawabu zote mnakusanya nyinyi wenyewe, mnapika, mnaandaa, mnawanawisha watoto. Yani thawabu zote mnachukua mnapeleka. Kwa kweli kama kweli mnanipenda mnipe hata ushuru. Tunasema NDZM ya thawabu. Tieni tu nia Mungu mwazile za kwetu umpe Sheikh NDZM. Wallahi itakuwa ni kheri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ili na mimi niachie hata chache. Alafu kesho inshallah Mwenyezi Mungu akufungulieni kwenye njia zingine na mimi nishirikishe ili niweze kupata thawabu. Na kesho vijana wangu ninavyowalea kila siku nawaambia wale ambao tayari wanainukia nadhani wana miaka yao haiko sawa, watakapomaliza nisaidieni muwashike mikono, muwaoneshe njia pia, kwa sababu kulea ni masuala mazito hasa vijana. Nadhani wazazi mnaelewa zaidi. Kwa hiyo mnisaidie pia, hivi mmeshakuwa ni kundi moja, na wao muwashike ili wasiterezi waende kwenye njia iliyokuwa nzuri. Labda Mungu akatujalia humu pakatoka mashehe na pakatoka watu ambao wataufaa umma kesho na kesho kutu. Naomba Mungu mweza kila jambo akulipeni mengi mazuri. Mimi nadhani siko nafasi nzuri ya kuweza kuomba dua, sio kazi yangu. Mimi nimefikisha ambacho nimeweza kufikisha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki inshallah.
Ni DFTV ya DJ Fanny, tuko hapa tunamalizia katika kipengele cha dua inshallah. Kila mtu aweke nia sasa. Weka nia katika mambo yako, Mungu anahitaji akufungulie. Tukiwa ndani ya Ramadhani, weka nia. Tuwaombee pia, tuwakumbuke ndugu zetu waliolala katika makaburi, tuwakumbuke pia ndugu zetu ambao wako hospitali, tuwakumbuke pia ndugu zetu ambao wamewekwa huko jela. Inshallah shehe, tupe dua. Tunachukua dua hapa mara moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi nurun ala nur ولك الحمد رب السماوات والنور، لك الحمد كثيرا كما تهلل كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تولن كثيرا، ولك الحمد على كل حال، ولك الحمد على نعمة الإسلام، لك الحمد على نعمة الإسلام، ولك الحمد على نعمة الإسلام، ولك الحمد على نعمة الشهر رمضان، ولك الحمد على نعمة الشهر رمضان. اللهم ادركنا رمضان تارة أخرى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ادركنا رمضان تارة أخرى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ادركنا رمضان تارة أخرى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ادركنا ليلة القدر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ادركنا ليلة القدر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المواحدين، وانصرنا المجادك المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا فيه. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا فيه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغفاف والغنى، ونعوذ بك من النار وعذابها، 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 ونعوذ بك من النار وعذابها. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا، اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا، وفضل رحمة وأكلا كاملا، وعلما نافعا، وقلبا منورا، وتوفيقا إحسانا، وصبرا جميلا، وأجرا عظيما، ورزقا حلالا، ورزقا حلالا، ورزقا واسعا، ونعم المقيما يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، فحينا يا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام يا سلام بالسلام. اللهم إنك غفار فاغفر لنا، وإنك تواب فتب علينا، وإنك تواب فتب علينا، وإنك ستار فاسترنا، وإنك جبار فاجبرنا دعاءنا، وإنك جبار فاجبرنا دعاءنا، وإنك عليم فعلمنا، وإنك رزاق فارزقنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، أنت مولانا فانصرنا على القوم المذنبين، أنت مولانا فانصرنا على القوم الخاسرين، أنت مولانا فانصرنا على القوم المشركين يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم تقبل دعاءنا يا الله، فتقبل دعاءنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوباتنا يا الأولين والآخرين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. برحمتك يا الله، برحمتك يا الله، برحمتك يا الله، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار وعذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.
Na ndugu zangu, kama mnavyoona watu wakijaribu kutoka katika mjengo huu ambao tulikuwa na iftari ya watoto hawa mayatima. Juhudi zote hizi zimefanyika na DFTV, na hapa kabla hatujaondoka na dua tumemaliza, tunaye kiongozi pia wa DFTV na yeye yupo hapa, japo tulitaka tuweze kumuuliza machache sana katika haya ambayo aliyoweza kuyaona, ni kitu gani ambacho kilichoweza kumfurahisha na kitu gani kilichoweza kumfanya mpaka avutiwe yeye kuwa hapa. DJ Fanny, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Tumefurahi sana kwa kuona uwepo wako wewe kufika hapa na kuweza kuchangia na watoto mayatima. Sijui unajisikiaje?
Mimi nafurahi sana. Kwanza yule nikisikia mtu anatamka neno yatima inanigusa kwa sababu sio mayatima, ni tunawapenda na wako karibu ya watu wazuri. Kwa hiyo haina haja kuongeza kuongelea kwamba ni watoto mayatima.
Na iftari hii wewe ndio uliweza kuiandaa kwa mchango mkubwa sana ili kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakula. Imekugusagusa vipi mpaka kuweza kukubali kutoa kile kilichokuwa cha kwako wakati hapa hakuna faida hata moja utakaweza kuipata?
Mi kwanza napenda watoto sana, na huwa nikisikia kushare kitu na mtoto huwa nafurahi sana kwa sababu tulifunzwa tupendane, tuoneshe upendo. Kwa hiyo kama nimejaliwa kupata, nilifurahi sana kuweza nilichokipata nikishare na watoto ambao maybe hawakupata.
Wengi katika kuweza kutoa zawadi katika kuwapatia mayatima, wengine wanawapa pipi, wengine wanawapa manguo na viatu. Umeguswaje wewe mpaka kuweza kutoa masafu kama ile? Kila mmoja amepatwa na huzuni, ametamani zile kheri angeliweza kuzipata. Kitu gani kilikupelekea wewe mpaka kuhakikisha kwamba ukaguswa kuweza kutoa msafu?
Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi kutoa kitabu cha Mungu nimefurahi sana kwa sababu kitawasaidia watoto kuweza kuisoma Qur'ani na kuweza kukupia na Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia mwisho mwema na kujua kwamba kuna kitabu ambacho kimetokea. Pipi mtu anaweza akatafuna leo ikaisha na ikawa imesha, lakini kumpa mtu kitabu cha maandishi ya Mungu na maneno ya Mungu ni vizuri sana kwa sababu kitakuwepo miaka yote.
Shukran sana. Na la mwisho la kumalizia, kitu gani umejifunza? Ni furaha gani ambayo umeipata? Sababu kila mtu alikuomba kwamba uzidi kushiriki, uweze kutoa angalau tena mchango wako katika iftari mbalimbali zenye ziko mbele. Ili vipi utaendelea kushirikiana na watu kama hawa, na furaha gani ambayo uweza kuiona katika watoto hawa mayatima?
Mimi nadhani nitaendelea kwa sababu watu wanaona vile Mwenyezi Mungu amenijalia kuweza kukamilisha kwa baadhi ya kazi zangu na kuweza kunipa studio kubwa nzuri bora nchini Burundi. Kwa hiyo mi kufanya hivi naona nitaendelea na zaidi na zaidi, kwa sababu mwenyewe nadhani hauwezi wakasema kwamba ni kwa sababu ni mwezi Ramadhani ndio nimefanya hivi. Nadhani wafuatiliaji wa DFTV wanakumbuka kwamba nishaweza kushare birthday yangu na watoto wenye maisha mabaya, maisha ambayo sio mazuri, nikapanda mkoani na kuweza kufanya. Kwa hiyo hivi kitu navipenda sana, huwa nikifanya nasikia raha na sio kama nimefanya kitu kizuri ndani yangu.
Asante sana. Mimi nadhani wafuatiliaji wa DFTV ambao wamekupata na wanazidi kukuona kwamba huyu ni moja kati ya watu ambao wanahakikisha kwamba gurudumu hili analipeleka. Nguvu zako kuweza kumuunga mkono ili tuweze kufikia katika yale malengo ambayo anayoyakusudia. Tunaye hapa Ismaili A Kwavi, ni moja kati ya viongozi ambao tuliwaona wako hapa na angelikuwa na machache sana ya kuweza kuzungumza. Ujio wako wa kumuona Fanny kufika hapa umejisikiaje?
Kwa kweli nashukuru sana kuniazima neno, namshukuru kuona DJ Fanny amefika, kwa sababu TV nyingi tunaziona ziko mjini na zinafanya mengi na wanafuatilia vingi, lakini yeye kama yeye ambaye yuko na TV na tunaiona kwenye mitandao ni umoja kati ya wale ambao tunawaona kajitoa. Alijitoa akasema mimi naenda kujiunga na wenzangu ili nifanye kitu ambacho kitanitetea huko mbele za haki. Japokuwa anafanya vile ambavyo tunaona wengine wanafanya, lakini amejitoa. Kwa kweli tunampongeza sana. Mimi kama mimi nampongeza sana, na inshallah aendelee kuwa nasi katika harakati zijazo inshallah.
Amin, amin, amin. La mwisho la kumalizia, Sheikh wangu, kwamba DFTV ambao mlivyoiona na inaruka katika mtandao wa YouTube pia, na wafuatiliaji pia wanaendelea katika kuweza kuifuatilia na kusubscribe katika channel yetu hii. Vipi, una chochote cha kuweza kuambia watazamaji ambao kwa muda huu pia wako wanakufuatilia na kuweza kukusikiliza?
Kwa kweli sina neno likubwa, ila nachotaka kusema kwa wenzangu ambao wako wanatutizama, wamtumikie Mwenyezi Mungu, si Mramazani tu. Na Mungu hayuko Mramazani tu, Mungu yuko miezi yote, siku zote. Na sisi hizi harakati zetu haziko Ramazani tu, tulianza toka mwanzo, toka huko, leo tumefika Mramazani. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kuona tunaenda salama na harakati zetu tunazifanya bila tatizo, na tunawakaribisha wale ambao wanajisikia kuwa nasi kujiunga kufanya harakati za dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, shukrani sana. Katika tunaye hapa mwingine shekhe kapendeza kidogo, lakini shehe ungeingia hapa ili kamera zetu zikuone vizuri. Na nadhani shekhe, wewe umepewa kitengo cha dua pamoja na Qur'ani kwa ujumla. Umejisikiaje na kukutana na changamoto kama hizi ambazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kupewa wazifa mkubwa kama huyo?
Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijalia afya ili ya kuweza kunifikisha kwenye kitengo kama hichi. Ni kwamba nimefurahi sana, na ni wengi walitaraji kuwa kama mimi kufika sehemu kama hii hawakufikia, lakini mimi Mwenyezi Mungu kanijalia katika hili, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo na nimelifurahia sana kwa kweli.
Asante sana kwa nafasi hiyo, hata sisi pia tumefurahia kwa dua nzuri pia uliweza kuiomba. Lakini kitu kikubwa ambacho tungetaka kukuuliza, DFTV ni moja kati ya TV ambazo zipo Burundi, imeletwa na DJ Fanny pia, na hivi muda tunavyozungumza kuna watu ambao wanakutazama. Kwa maono yako wewe katika TV kama hii ungeweza kutoa nasaha gani pia?
Kwa kweli kwanza ningependa nimpongeze kwa sababu kitu ambacho anakifanya ni kitu ambacho ni kama naweza nikasema ni kama amezindua wengine kuangalia, ni kama mfano amekumbusha, na katika dini yetu inazungumzia jambo kama hili, tukumbushane ili kesho tupate kuwa waaminifu sote. Kwa hiyo hili jambo ambalo ametukumbusha sote na ninampongeza kwanza kwa hili. Alafu jambo ambalo naweza nikaligusia lingine la ziada ni kwamba katika hichi ambacho tumekifanya ni kitu ambacho kinaonekana kina muonekano mzuri sana, kwa sababu jambo la kuwasaidia yatima ni jambo ambalo lilikuwa toka kabla, ambayo Mtume katunasihi na ndio tunalitembelea sana. Kwa hiyo nalipongeza na nalisupport na nilichukulia vizuri.
Sheikh wangu, neno moja katika kuweza kumwambia DJ Fanny, neno moja katika kuweza kuambia mayatima hawa, na neno moja katika mzunguruko mzima ambao mliweza kuja hapa na kuweza kupata futari na watoto wa mayatima.
Na katika hilo naweza nikazungumza kwamba ni nampongeza kwanza DJ Fanny kwa hili, alafu ni kitu ambacho naweza nikamuomba kama ombi kwamba ili jambo kama lilivyoanza basi lisiishi hapa, liendelee na mengine tofauti, kwa sababu ni jambo la kidini na Allah analifurahia, na Mwenyezi Mungu zaidi atazidi kuibarikia kazi hii. Na hasa katika watoto wetu mayatima ni kwamba naweza nikasema kwamba wasikatiki moyo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yarzuqu man tasha wa tudhillu man tasha, na yote ni biyadika alkhairi, yote ni kwa ajili ya khairi. Kwa hiyo kama aliwapa jambo kama hili ni kwa sababu wanajua kuna khairi mbele. Kwa hiyo tusivunjiki moyo, Allah yuko pamoja nasi.
Allahumma amin. Ni DFTV tukiwa Buyenzi, barabara ya 8 namba 44 katika kituo cha watoto mayatima kinachofahamika katika Hope Children Foundation. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtangazaji wako ni Hamza Mahane.
DFTV.
Tunda Juhudi.